David Beckham amewaomba wamiliki wa Manchester United, familia ya Glazers, wamalize mchakato wa kuuza klabu hiyo kwa sababu huenda akarejea kwa ajili ya majukumu mengine ya uongozi. Mkongwe huyo wa soka alizungumza kwa hasira kupitia mahojiano ya gazeti la Athletic akidai wamiliki hao wamechukua muda mrefu sana mpaka sasa na ishu hiyo haieleweki. Beckham aliyechezea Man United kwa mafanikio makubwa alisema anaumia kama shabiki na mchezaji wa zamani wa klabu hiyo, huku akitoa mfano wa Manchester City kwamba walifanya uwekezaji mkubwa sana na ili kufanikisha hilo juhudi za uwekezaji na usajili wa wachezaji wakubwa zitapaswa kuwa kwenye mchakato huo. Aidha, anaamini kwamba muda umefika wa wamiliki hao kuondoka kwani wameshindwa kuleta maendeleo. Beckham ambaye alipasua mbarika alikiri kuwa endapo nafasi itatokea kwake kurudi kwenye idara ya Man United atalivalia njuga swala hilo kwa ukamilifu, ila kwa sasa anashughulika na mambo mengi ya Inter Miami. Beckham alifanikiwa kuinasa saini ya Lionel Messi kutoka PSG baada ya kumfukuzia kwa muda mrefu, huku mashabiki wakiamini kwamba mkongwe huyo ataleta maendeleo ya soka endapo atapatiwa tu shavu Man United. Mpaka sasa bado hakijaeleweka licha ya wawekezaji Sheikh Jassim Ahmad na Sir Jim Ratcliffe kuweka ofa mezani yenye thamani ya pauni bilioni 6. Taarifa zimeripoti Sheikh Jassim ndiye anayeongoza katika kinyang'anyiro hicho, kwani familia ya Glazer wamevutiwa na mipango ya miradi ya maendeleo endapo tu watapewa timu hiyo.